Jifunze namna ya kumwacha mpenzi wako kistaarabu. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Inapofika mahali umemchoka mpenzi wako, ni bora umwambie kwa maneno na hali ya upole kistaarabu, tena bila ya kupindisha ya kwamba naomba nisamehe sana kwa haya maneno nitakayokuambia. Najua utaumia, nami pia naumia, ila ni heri tukaumia wote sasa hivi kuliko kuja kulea tatizo mbeleni. Kiukweli nimekuchoka, sikutaki tena. Sitaki mahusiano na wewe tena. Naona mahusiano yetu hayatafika mbali. Sitaki nikupotezee muda wako wa thamani. Ukieleza kiufupi hivi utaeleweka vizuri tu. Na kama huyo unayemwambia ana akili timamu, na kuhakikishia wala hawezi kuendelea tena na mahusiano na wewe au kukulilia kama vile wewe ni Mungu kwake. Lakini ile tabia ya kuachana kwa maneno mazito yenye matusi mazito mazito yanayohusisha mpaka na wazazi, ndugu na wengine ambao hawayajui hata mahusiano yenu, tabia hii sio nzuri kabisa. Kwanza inaonyesha kuwa akilini haujakuwa hata kidogo, na akili yako ni finyu na ni ndogo sana. Mwanamke ama mwanaume mwenye akili zake timamu, cha kwanza lazima kinywa chake kiwe na maneno ya busara, hekima na adabu. No matter how, haijalishi mmeudhiana vipi katika mahusiano na mmefikia stage gani ya kuachana, ni lazima muachane kwa busara, maana haya ni maisha. Huwezi ukajua, huenda kesho mkarudiana. Hivyo mwatakiwa muachane kiamani. Kama vile mlivyoanza kwa amani, basi muachane kiamani pia. Kuachana na mtu sio mwisho wa maisha. Ni bora na ushukuru kwa yule atakayekuambia ukweli kuliko kukuficha na kukufanya mjinga na ukapoteza muda wako kumpenda mtu asiyekupenda wala asiyekuwa na malengo na wewe. Tabia ya kukamuliana matusi kama chunusi dume ina prove kwamba wewe ni mjinga mpumbavu usiyekuwa na akili katika maisha yako. Jamani, jifunze kuachana na mtu kistaarabu. Huwezi jua kesho itakuwaje. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.